Bana, jamaa ana baadhi ya message za mpenzi wake ambazo aliscreenshot baadaye akaenda akaziprint na print zake ni hizi hapa za hizo message.
Aongee ukweli.
Ila mimi nikiwa kama laboratory technician, mtaalamu wa maabara hii, kabla sijasoma hizi chatting, nakupa nafasi kwanza dada yangu. Kuwa tu mkweli. Kama kuna chochote basi tusikisue, yani kisitupotezee muda sana hapa.
Ah, ukweli. Watu tunapambana huko, tunahangaika huko, tunanunulia watu kuleta mambo ya msingi.
Tuendelee na majukumu mengine. Ni kweli? Ni kweli kwamba ulikuwa na chat na wanaume wengine?
Ni uongo.
Eh?
Hapana, sio kweli.
Sio kweli.
Ndio.
Na hizi chatting sio za kwako
Ah.
Sio zangu.
kabisa.
Sio zako nini nimekuta kwenye
Hapana.
Ah, ngoja blaza, ngoja blaza, ngoja.
simu?
Na huyu uliomsave hapa muuza mkaa, manake umfahamu kabisa.
Kakaangu simfahamu jamani, niwaambiaje?
Bro,
Kabisa kweli brother.
Ndio simfahamu, sijui yeye katoa wapi hizo namba.
Kabisa, na hata hayo maongezi huyajui.
Sijui, yani sielewi chochote.
Na tukiangalia kwenye simu yako hatutakuta namba iliyosave muuza mkaa.
Sina.
Una.
Ndio.
bro.
Kweli?
Simu hapa ya kwake.
Sina.
Umeelewa? Simu ya kwake na nimemnunulia mimi.
Naomba simu yake. Sawa, naomba simu yake, naomba simu yake, naomba simu yake.
Unajua?
Basi sasa dada, tukiwa tunaendelea na huu utafiti wetu, na kuomba simu yako iwepo hapa. Usiwe nayo wewe. Na kuomba. Hii simu naiweka huku. Then baadaye kama kuna kitu tutahitaji kuona kitusaidie, basi nitaichukua. Kwa kuwa umekataa kwamba hizi chatting wewe uzifahamu na uzijui, basi naomba nizisome hizi chatting na raia wangu pale wazisikie. Then wao watakuwa na cha kucomment na kusema kwamba je, tunakuonea au ni kweli. Upo tayari nizisome?
Zisome.
Bro, zisome watu wasikie, zisome.
Kabisa nizisome. Nizisome kabisa dada. Upo tayari?
Jamani soma sio, mimi nimewambia sio, mimi sio, someni.
Ajigovya govya hapa kusema, ajigovya govya kusema.
Naomba mpe mic hiyo brother. Naomba mpe mic brother.
Bro, umesikia? Zisome, watu zisome. Haiwezekani, haiwezekani yani simu yako useme sio za kwako. Umeelewa?
Muuza mkaa. Au huyu ni muuza mkaa kweli wa mtaani kwenu tu unanuaga mkaa?
Mzamkama wa chati kimapenzi.
Si mjui jamani, nimewambia bwana muelewi.
Ha, oto. Bro, umesikia?
Ah, sawa. Basi sawa. Nazisoma, sawa, nazisoma. Aha. Bwana mtazamaji, hizi ndio chatting za ambazo jamaa anadai ni za mpenzi wake na wanaume wengine. Mimi kazi yangu hapa ni kuzisoma tu. Dada, wala usije ukaniona mbaya. Nadhani karatasi ambazo jamaa ameprint zipo 4. Kwa hiyo nitasoma zote vizuri kabisa, hata bila kupitisha. Hii ilikuwa tarehe 27 ya mwezi wa 7 mwaka huu. Ilikuwa majira ya saa 2:03 asubuhi. Ilitumwa message kwamba hey, bado tu hujaamka mpenzi. Hiyo message haikujibiwa. Ikatumwa ingine majira ya saa 2:47. Hey, mpenzi, mbona leo unalala sana? Ikaja ikajibiwa muda huo huo na shemeji yetu hapa kwa maelezo ya mpenzi wake.
Sio mimi jamani, mbona muelewi?
Sawa basi sio wewe. Sawa, sio wewe. Ikajibiwa kwamba hapana, nilijiimu sokoni. Si unajua leo ilikuwa siku ya kufunga mzigo? Jamaa akajibu, oh, nilisahau. Je, ile pesa niliyokuongezea imetosha? Ikajibiwa, imetosha mpenzi, nimefurahi sana. Naona leo hata kiduka changu kimependeza. Jamaa akatuma emoji za kucheka. Mara baada ya hapo jamaa akatuma message nyingine, lakini ghafla nimekumisi. Akajibu dada akajibu kwamba hii jamaa
Badilisha nani basi. Some.
basi sawa, samahani, sisemi wewe, basi sisemi wewe. Akajibu huyo mdada ambaye yuko kwenye chatting akasema, hii acha ulafi na wewe unataka kwa wiki mara 14.
Ah, kuba babake.
Umeona? Ehe. Jamaa akaendelea huko akasema, hapana, ila si unajua ilivyo tamu siichoki. Wale. Ehe. Then jamaa hakungoja kujibiwa hiyo, akatuma ingine, ikikupendeza naomba na leo nipe tena, si unajua asali haijawahi kumwacha mtu salama. Akajibu dada akasema kwamba hata mimi yako naipenda mno, ukizingatia wewe ndio mwanaume unayenijali kuliko mwanaume yeyote. Akasema nakupenda sana. Huyu jamaa akajibu nakupenda pia. Baada ya hapo hawakuchati chochote, ikaonesha hii ilikuwa majira ya saa 9 jioni, hii ni saa 9 hii 15. Akatuma message, vipi umefika?
Akajibu ndio nimefika, ingawa wanauza kwa bei kubwa. Jamaa akauliza shingapi? Akajibu 35K. Baada ya kujibu 35K akasema vipi utanipa? Jamaa akasema kwa namba ile ile. Dada akajibu ndio namba ile ile. Jamaa akasema angalia kwenye M-Pesa yako. Maongezi hayo yaliishia hapo. Sasa sijui alifika wapi, sijui. Mimi kazi yangu kusoma tu. Hii inaonyesha ilikuwa majira ya usiku sasa. Aha. Kusema kweli nikiongeaga kwenye simu na wewe napagawa kabisa. Dada akajibu, unapagawa nini na wewe? Inamaanisha mke wako akupagawishi? Umeona? Kwa hapo maelezo yake inaonyesha huyu jamaa naye ambaye alikuwa anachati na dada na yeye pia ana mke wake. Akasema anipagawishe wapi manyama uzembe yule? Anipagawishe wapi manyama uzembe yule? Kidogo tu anataka maji. Emoji za kucheka zikatumwa na dada hapo.
Sawa, kabadilisha basi.
Akasema basi sawa, sisemi wewe. Basi sasa hapa nashindwa namna ya kuweka vizuri ili mtazamaji wangu anielewe.
Bro, achana naye, soma hizo SMS.
Sawa. Ehe, manyama uzembe yule kidogo anataka maji. Ehe, emoji za kucheka zikatumwa. Baada ya hapo jamaa akasema kwamba kesho ufike mapema. Akajibu kwamba nitahakikisha nafika mapema ili nikufurahishe mpenzi. Sawa, kwani unalala? Hapana, muda wangu wa kulala bado. Nasubiri nifunge nile nikupigie tuongee mpenzi wangu. Baada hapo jamaa akajibu kwamba nakupenda sana na ninakutakia maisha mema siku zote. Natamani ningewahi kukutana na wewe, uwe ndio mwanamke wangu wa ndoa.
Yaani mke wa mtu.
Ehe. Baada ya hapo ikasema nakupigia tuongee. Kwa hiyo hapa hakukuwa na chati tena. Mkubwa alipinti kuna huko.
Ndio, asoma zote hizo bro.
Sawa. Nakupigia tuongee ikakata. Ehe, ikafika hii. Uko wapi? Ndio nakaribia feri. Jamaa akasema mimi nimewasha gari ndio nakaribia maeneo. Umeona? Ikaja ikatumwa ingine. Muda kidogo ulipita. Umevuka? Sasa hapa nashindwa kusoma na tarehe juu, maana yake hapa nachanganyikiwa hii sijui. Na tarehe zipo. Hii ilikuwa tarehe 28 ya mwezi wa 7. Akasema ehe, ndo navuka. Jamaa akamwambia mimi nimeshafika. Utanikuta pale pale. Umeona? Ehe, yaani hadi naogopa kwa kweli.
Yaani hapo bro, yani means kwamba ni alikuwa nchini toka muda yani.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Huwezi ukasema yeye amekataa hizi chatting sio zake. Huwezi kumhukumu.
Sio zake wapi, si simu yake hiyo bro.
Sasa huwezi kumhukumu bila kuwa na uhakika. Kwa hiyo lazima tuwe na uhakika. Akikiri mwenyewe kwamba hizi chatting ni zake sawa.
Yeah.
Je, kama hizi chat umezichukua tu mahali, mimi nitathibitisha kwamba ni kweli?
Brother, mimi sio chizi nitoe mahali nije nimsingizie, umeelewa?
Basi ngoja tuzisome.
Bro, elewa basi. Nimekwambia sio zangu.
Basi sawa, sio zako dada, usijali, ngoja tuzisome. Aha. Akasema nimeshafika, ndo napanda ngazi. Baada ya hapo ikaonyesha simu kwamba yani ikaonyesha message zimekata hapo. Hakukuwa na message. Ehe. Hapo hakukuwa na message tena. Ikaonyesha hii sasa ilikuwa ni majira ya 19, maana yake hii ni saa 1. Si ndio? Kwa saa 24 sijui. Akamwambia we, kwani leo ulipaka nini? Jamaa akasema sijapaka chochote. Nimebarikiwa kutoka kwa baba yangu. Si unajua sisi Wasukuma?
Yeah.
Haya bwana. Baada hapo mwanadada huko akajibu kwamba jamani hizi chatting zinatisha kwa kweli. Mwanadada akajibu kwamba kwa kweli leo umejua kunikomesha, utanifanya nilale na viatu. Umeona? Jamaa akajibu kwamba naona hiki kibonge changu kinanipapasa papasa hapa, kingejua nimeshamaliza nguvu zote. Ikatumwa hii moja ya kucheka. Sasa maana yake hapo inaonyesha sijui jamaa mke wake walikuwa sijui kitandani, sijui alikuwa sijajua hapo. Lakini ndio message inasema hivyo kwamba naona kibonge changu kinanipapasa papasa hapo, kingejua nimeshamaliza nguvu zote, Ikatumwa emoji ya kucheka. Ehe, mara baada ya hapo nikatuma unalala? Hapana, silali sasa hivi. Ingia WhatsApp basi. Unataka kunitumia nini? Nataka nikutumie picha. Picha gani? Nilizopiga leo kazini. Haya sawa, nimewasha data. Chatting zikaishia hapo.
Bro, bro. Da.
Haya bwana, tunaendelea. Ehe, hizi chatting hapa zilikuwa fupi tu. Alimcheki ilikuwa ni saa 2 asubuhi kama kawaida. Baby, amka uwahi kufungua biashara. Huku ikasema kwamba leo sijisikii vizuri. Unaumwa? Hapana, lakini mwili nausikia kama haupo katika hali ya kawaida. Akamuuliza, je, umetumia dawa? Akasema bado sijatumia dawa. Hakukuwa na chat tena hapo. Ehe, hii ni karatasi ya kwanza ya screenshot za brother ambazo anadai ni za ali screenshot kutoka kwenye simu ya mpenzi wake kwa wanaume wengine. Na kuja karatasi ya pili. Ehe, inasema nahisi huyu kinyambe nahisi huyu kinyambe atarudi wiki ijayo. Hii message imeanza kutumwa na dada hapa kwamba anahisi kinyambe atarudi wiki ijayo.
Yaani bro, yaani
Kinyambe na sijui. Umeona? Nahisi huyu kinyambe huwezi jua kama amekwambia wewe.
network Kinyambe mimi unaona mimi Kinyambe sio.
Ngoja brother tusome.
Nimemwambia meseji sio zangu na kama
Umesema? Umesema?
nimemwambia meseji sio zake, anajiita yeye Kinyambe ndio yeye kaitwa umwa.
Sio zake vipi simu kutoka kwenye simu zake?
Wewe message sio zako wewe.
Sio zake.
Za nani? Kwenye simu yake za nani?
Ngoja ya. Anasema nahisi huyu kinyambe atarudi wiki ijayo, hivyo nitakuwa na banwa na kumzingatia yeye. Baada ya hapo jamaa akajibu. Jamaa huyu akajibu. Sio jamaa huyu. Huyo jamaa ambaye alikuwa anachati na dada hapa akajibu. Akamwambiaje? Anarudi lini? Akasema sijajua, ila amenipigia simu ameniambia kwamba anarudi wiki ijayo. Jamaa akasema yani yule dogo ajionei huruma, anatoka kwenye maandaki anataka kuja kuharibu utamu na starehe za watu.
Na wewe mwanangu mimi nikimshika wanamtia jiwe kabisa wala.
Bana, hizi chatting ni ndefu sana. Sasa sijui nizisome zote. Meneja, nisome zote au nisome zote? Bwana meneja wangu hapa ananiambia nisisome zote. Sasa maanake muda utakuwa unazidi kwenda tukizingatia kwenye kusoma chati. Au labda tusome randomly. Hey, usinipigie, naingia kwenye lifti. Kwani kwenye lifti hakuna mtandao? Hapana, mtandao waga unasumbua. Hapa bebi yako alikuwa anapanda lifti kidogo. Basi samahani, basi samahani.
Sema ukweli wewe, usianze kujifanya sijui nini.
Bana, hizi chatting mimi naona sasa hakuna haja tena ya kuzisoma kwa sababu tumeshazisoma, lakini dada still anasema sio za kwake. Kwa hiyo tulipoishia hapa isije tukatoa siri za watu nyingi. Blaza, unaweza ukaziweka vizuri.
Ashike uchafu wake.
Basi leteni hapa, zitakuwa kama ushahidi wangu. Unazitupa namna hiyo dada? Ah, sawa. Hizo brother anadai ni chatting za mpenzi wake na wanaume wengine. Brother.
Naam kaka.
Ulizipata kwenye mazingira gani hizo chati? Na kwa nini uliamua kuwa nazo muda wote? Ukuona kama utaumia moyo?
Brother, siku zote wanasema kwamba mwanaume tumeumbwa mateso, unajua? Yaani mimi kilichonifanya mpaka nianze kuwa na doubt kwake, nianza kuona amebadilika. Unajua mwanamke kila siku, unajua kama umeishi naye, unaishi naye, unamjua kila kitu, unajua lazima mjue hapa, hata kama akiwa yuko sawa, yuko sawa hapo, unajua yuko sawa, yuko sawa, umeelewa? Kwa hiyo nianza kuziona some attitude kwake, yani anaanza kubadilika, nikajua kabisa hapa kuna kitu tu kitakuwa kimemiss, unajua. Ndipo hapo mimi nimeanza kufanya uchunguzi wangu, ndio bahati nikae hiyo siku imetoka, yani kama bahati, kwa sababu siku zote simu yake waga anaificha ficha sana, unaelewa?
Ndio.
Na ni mtu wa kubadilisha mipassword sana, unaelewa. Kwa hiyo hapa mimi kupata hizi SMS zake, ndio maana nilivyopata hiyo chance tu ya kupata hiyo kuziona SMS, nikajitumia nika screenshot, kwa sababu najua hatanibishia, unaelewa, kwa sababu hata before nishamuuliza mambo kadha wa kadha, lakini
Lakini naomba nisaidie karatasi moja hapo katika hizo chatting. Naomba nisaidie karatasi moja. Ehe. Hii namba hapa imeseviwa muuza mkaa.
ndio Muzamkaa. Lakini nini kilichonifanya mpaka niingie kwenye chatting ya Muzamkaa, unaelewa?
Sababu nikiangalia mza mkaa hapa almost hatutumiagi jiko la mkaa sana sana. Tuna jiko la gesi.
Ah, hamtumii jiko la mkaa, mnatumia jiko la gesi, lakini mtu akawa ameseviwa muuza mkaa.
Ndio, tuna gesi. Ndio. Mtu amesema mza mkaa ni for what?
Una kipi cha kusema dada?
Yeye ilibidi aniulize.
Nikuulize kwa lipi?
Wewe
Yaani kwa lipi?
Ah, sikia basi, ngoja, mpe mic, mpe mic.
Kwa lipi?
Hamna shida. Huyu kuna kitu anataka kuongea.
angeniuliza mimi baada ya kuziona hizo message. Tupo nyumbani wote, lakini kwa nini umechukua nilizaa ya kuchukua hizo message na kuzileta huku moja kwa moja, uliniuliza?
Kwa nini
Basi sawa, ngoja kwanza dada. Kitu cha kwanza ulikataa hizi chatting sio zako.
sio zake?
Basi tuambie ukweli.
Sio zake, nasema ukweli.
Kwa hiyo ni zako au ni zako? Sema ukweli, kuwa mkweli.
Hizo chatting kuna rafiki yangu.
Ndio.
Kuna hizo chatting jo.
Mike sasa
Kuna siku rafiki yangu alikuja nyumbani pale. Kwa sababu rafiki yangu alikuwa hana simu. Yeah, akaja akaniazima simu. Ndo alikuwa anachati na huyo bwana wake. Na ndo akamsave hivyo.
Kwa hiyo alikuwa akamsave muuza mkaa huyo shoga yako.
Ndio. Ndio. Na sikuzifuta hizo message.
Kwa hiyo huyo shoga yako, aha, kwa hiyo haya mawasiliano ni alikuwa mawasiliano kati ya shoga yako.
Shoga yake, yani shoga yangu mimi na bwana yake, sio bwana wangu.
Ah, kwa hiyo shoga yako na yeye ana kiduka ambacho ana kinani?
No, hakuna kitu kama hicho.
Ndio analo.
Analo.
Ndio.
Hakuna kitu kama
Basi sawa, hamna shida. Mtazamaji, hatupo hapa kwa ajili ya kumuonea mtu. Hii ni maabara ya mahusiano na maabara hii meneja Serenge amesema haiuzwi. Naomba namba ya shoga yako au mpigie shoga yako.
hakuna. Au ampigie sasa hivi.
Ehe, mpigie shoga yako.
Simu iko wapi? Leta tumpigie sasa hivi.
Simu yake niliichukua mimi kwa ajili ya usalama. Mwisho angempanga ingekuwa mna shida. Wewe nipe namba ya shoga yako, mimi nampigia kwa simu yangu.
Loudspeaker sasa hivi hapa. Weka loudspeaker babu.
Au muulize wewe mwenyewe shoga yako. Usije ukasema aha, aliniingilia. Nimpigie shoga yako muulize. Tuone kwamba je, ni kweli hizi message kweli? Muulize hapa. Mpigie. Lengo si tujue ukweli. Kama kweli BFF wako alikuwazima simu ongee na mpenzi wake.
Ndio, tujue.
Mwanzoni ulisema hizi chatting uzifahamu, zimeseviwa muuza mkaa, sasa hivi unasema ni za shoga yako. Mpigie shoga yako.
Tena tujue.
Sawa, ndo msubiri basi kwa
Sawa, ongea naye.
Weka loudspeaker tumpigie.
Halo.
Halo, mbona unakata?
Mambo.
Poa.
Sikia sasa BFF, hapa kuna shida moja hapa. Mume wangu kanileta hapa sijui kwenye sijui ofisi za nini, sijui anasema nina mabwana wengine, sijui kakuta message kwenye simu yangu. Si hizi message sikusoma kumbuka siku zile umemtafuta mtu wako.
Mbona muda rafiki yangu? Ni muda mbona nimemtafuta? Ni muda.
Ndio, ndio mimi sikuzifuta, ndo hizo sasa ndo ameziona humu.
Kashishi. Kwa hiyo sasa nasemaje?
Ndo hapa sasa, yani hapa ndo sielewa, nataka ushahidi sasa, yani kwamba huyo ni bwana, kwamba huyo ni bwana wako au vipi?
Yaani ushahidi wa nini?
Yaani ndo ushahidi huo unaotaka.
Hebu hapa niongee nao.
Shika ongea nao.
Ah, ungemuuliza tu kwanza wewe akuthibitishie.
Wewe wajibu kwamba huyo ni bwana wako au sio.
Ni bwana wangu ya, ni bwana wangu, nilikuomba wewe simu. Actually nilimwazima simu, nilikuwa simu yangu ilikuwa imezima. Na pia nilikuwa ninahitaji kukutana na bwana wangu. Kwa hiyo ilibidi nitumie simu ya Eliza ni kuongea na bwana wangu. Ni muda lakini mbona ni muda? Mwezi wa 7 au sijui.
Haya sasa mmepata ushahidi?
Nipe simu niongee naye.
Hakuna kitu kama hicho.
Halo, habari?
Salama.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Omega.
Omega.
Yeah.
Sasa Omega, mbona una jina la kiutakatifu kabisa lakini unataka kuingia kwenye dhambi ya uongo? Si Omega si ile Omega si ile inakuaga eh?
Jina langu mbona yaani havihusiani kabisa, yani havihusiani kabisa. Yaani wewe sema una yani kilichokuleta, yani ongea.
Hii Omega si ile Alpha na Omega ile. Hii si jina la kitakatifu kabisa hapo unaingia kwenye dhambi ya uongo.
Yaani havihusiani kabisa, jina langu na tabia zangu hazihusiani. Wewe ongea.
Sawa, ulimwazima huyu simu lini?
Na hiyo nilimwazima, aliniazima. Mbona sikuelewi
Yaani wewe alikuazima simu lini?
Wanaanza kugeuka.
Muda, tangia mwezi wa 7, yaani niona muda mwezi wa 7 huko. Mimi aliniazima simu yake, simu yangu ilikuwa imezima, nikamuomba niongee na bwana wangu, maana mimi simu yangu imezima na nilikuwa nataka kwenda kukutana na bwana wangu.
Ah, kwa hiyo ulikaa nayo kwa muda gani?
Nilikaa nayo
Ulikaa nayo kwa muda gani?
hiyo simu, sikukaa nayo sana, ni kama dakika 10 hivi. Sikuchati sana na mpenzi wangu.
Sasa
Dakika 10.
unaweza ukakumbuka hiyo namba ya mpenzi wako uliisave jina gani kwenye hii simu ya huyo Eliza? Eh?
Hata sikusave.
Ukusevu.
Namba ngeni, namba sikusave ya. Kwa nini save namba yangu kwenye simu ya rafiki yangu?
Kwa hiyo
Namba ya mpenzi wangu kwenye simu ya rafiki yangu. Siwezi nikafanya hivyo.
Kwa hiyo hii namba haikuseviwa.
Na nilikuwa natumia kwa dakika chache, sio kama nilikuwa natumia simu milele. Kwa hiyo siwezi nikasave.
Kwa hiyo namba haikuseviwa.
Yeah. Labda yeye atakuwa amesave, lakini sijui.
Na uliitumia kwa dakika chache.
Sidhani kama Ndiyo, kwa dakika chache.
Sawa. Sasa mimi nilikuambia mwanzoni mwa maongezi kwamba Omega, kwa nini unakubali kushiriki kwenye dhambi ya uongo ikiwa jina lako ni takatifu? Kwa sababu gani? Nisikilize Omega. Omega.
Nakusikiliza.
Nisikilize Omega. Kwanza nikupongeze kwamba umeonyesha nia ya kutaka kumtetea shoga yako. Lakini
namtetea kivipi yani? Sijakuelewa, namtetea kivipi?
Na ndio maana wewe unatakiwa unisikilize. Kwamba umeonyesha una nia ya kumsaidia shoga yako, lakini maelezo unayotoa sio ya kweli na hayahusiani. Kwa sababu kwenye hizo unasema uliazima simu uwasiliane na mpenzi wako, ukusave namba. Hii namba imeseviwa muuza mkaa, na huyo shoga yako anadai namba ulisave wewe. Lakini mbali na hivyo, nisikilize. Unasema uliazima simu ndani ya dakika 10 ili uongee na bwana wako kwa sababu mlikuwa mnaenda kukutana. Lakini tukiangalia hapa hizi chatting, kwa mfano tu mimi hapa niliziona chatting za mwezi wa 7, kuna karatasi zingine nimeona chatting zimefika hadi mwezi wa 8 mwishoni. Sasa hiyo simu uliazima kwa muda gani? Uliazima miezi 2, uliazima mwezi mmoja, au uliazima siku 3? Niambie Omega.
Ui.